People. Amen. Lakini watu wengine wa pili tunaohitaji ni watu wa familia, mahusiano ya familia, baba, mama, mjomba, shangazi. Nahitaji kuhusiana nao vizuri. Maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana, anasema upendano wa ndugu na udumu, upendano wa ndugu. Kumbe Mungu anajua kuna upendano wa jirani, upendano wa mataifa, lakini kuna upendano wa ndugu. Go and make sure that you relate well with your people, your cousins, your brothers, your sisters. Kuna watu mna ndugu lakini hamna mawasiliano kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mahusiano ya viongozi na wanaokuongoza. Hakikisha you have a good relationship na kiongozi wako, either ni kiongozi wa kanisani au ni kiongozi wa ofisini kwako. Jitahidi uwe na mahusiano mazuri na kiongozi wa kwako, kwa sababu kuna baraka ambazo Mungu atazishusha zitapita kwa kiongozi wa kwako. Haleluya. Lakini mahusiano mengine ni mahusiano sasa yale ambayo najua wengi ndio wanayataka.
Amen.
Wangapi wako kwenye ndoa? Nyosha vizuri kabisa. Amen. Ni theluthi ya watu wako kwenye ndoa. Na mimi niko kwenye ndoa. Nina miaka 14.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Very beautifully married. Yaani hata leo naweza nikatolewa mahali tena. Yaani ndio kama tumeanza.
Amen.
Na kuambukiza upako huo kwa jina la Yesu.
Amina.
Usikubali kuchoshwa na ndoa. Hallelujah. Na kitakachokusaidia usikubali kuchoshwa na ndoa ni kitu kama hiki.
Amina.
Maarifa haya. Amen.
Amen.
Kati ya changamoto kubwa ambayo vijana wengi wanayo ni muoe nani, niolewe na nani, naolewa lini. Yaani sasa hivi nikipasua vichwa vya vijana wengi hapa ambao, yani that's the first, yani kwenye maombi akishtoka tu saa 8, hey baba nisaidie eneo la kuolewa, mbona nachelewa Bwana? Hey Mungu, mbona kama vile nazeeka? Ndio changamoto kubwa vijana. Changamoto ya kwanza, yani hata kabla ya uchumi, ni ndoa. Uongo kweli?
Kabisa. Amen.
Changamoto ya pili ni uchumi. Sasa mabinti wenyewe, yani changamoto yao kubwa ni ndoa. Ila vijana huenda ni hela kwanza alafu
Mambo mengine yanaendelea.
Lakini mabinti ni tena nitafungua zote hizi karatasi zote. Alafu nitafanya survey, nafanya research yangu. Amina. Ninaamini 98% ya ombi ni ndoa. Mungu akupatie kwa jina la Yesu. Mungu akupatie kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kwa kusoma kwangu Biblia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, sijawahi kuona mtu aliyepata changamoto kwenye eneo la ndoa. Yaani ambaye hakuolewa, ambaye hakupata mke au hakupata mume. Labda tu kama yeye mwenyewe aliamua kama Mtume Paulo. Lakini wote walioa. Wote waliolewa. Kwa hiyo tu ikutie moyo wa kwamba utaolewa.
Amina.
Utaolewa.
Amen.
Na utaoa. Na utaoa yeyote. Utapata the right person. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu.
Amina.
Tumejifunza kwa habari ya kijana na maono, kijana na uchumi, lakini mimi namalizia kijana na mahusiano. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Somo, andika namna sahihi ya kumpata mwenzi sahihi. Namna sahihi ya kumpata mwenzi sahihi. Hata kama uko kwenye ndoa, andika. Kesho naweza nikakualika kwenye semina kule Moshi ukaenda kufundisha, au hata watoto wako. Haleluya. Ila sasa kama hauna pa kuandikia ni changamoto. Namna sahihi kupata mwenzi sahihi. Tunaona mzee Yohana anamwambia mzee Gayo aliyempenda hadi akamuita mpenzi, anasema naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Maana yake mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu ni afanikiwe katika mambo
Yote.
Jitahidi hata kama una depression stage 2, jitahidi kuongea. Kwa sababu tuna wana saikolojia tunasema stage za depression ya pili ni kutokuongea. Kwa let us communicate at least for this 40 minutes. Amen. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu afanikiwe katika mambo yake
yote
na kuwa na afya. Na kuwa na afya kama roho yake ifanikiwavyo. Sasa let us pause there. Ukiusoma huu mstari wa waraka wa 3 wa Yohana, mimi huu ni reference point yangu every time ninapoingia mbele za Mungu kuomba. Unadhani umefanikiwa kwenye mambo gani mpaka sasa hivi? Andike. Na je, unahisi umefanikiwa kwenye mambo yote? Changamoto nini? Ukishajua changamoto, utajua na utatuzi. Tunasema kulijua changamoto ni nusu ya kulitatua tatizo. Kuna mtu mmoja ni mshirika wangu hapa, mtoto wake amelazwa, nilikaa naongea naye jana, akasema mtoto anaendelea vizuri, ameshajulikana anaumwa nini. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Unajua mgonjwa akishaenda hospitali na akajulikana anaumwa nini, yani ameshapona. Kwa sababu the problem ni pale ambapo mtu unapelekwa hospitali wanakufanyia check up and they don't know what's the problem. Amina. Sasa na wewe ninakuuliza, Mzee Gayo, Yohana anamwandikia Mzee Gayo kwamba afanikiwe katika mambo yote. Kwenye Mzee Gayo jiweke Janeti, kwenye Mzee Gayo jiweke Mariam, kwenye Mzee Gayo jiweke Winnie. Hebu jiambie wewe Pastor Winnie, unataka ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile na roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo jambo la kwanza, huu mstari tunatakiwa tuusome kutoka mwisho kuja mbele. Roho yako inatakiwa ifanikiwe kwanza. Roho, kwa sababu wewe ni roho unayeishi. Wewe ni roho unaishi katika nini wapendwa?
Mwili.
Jiulize swali la kwanza. Je, roho yako imefanikiwa? Unadhani roho yako iko katika mafanikio ya kiwango gani? Na tunajua chakula cha roho ni nini? Kwa sababu kufanikiwa kwa kitu, kustawi kwa kitu kunategemea na aina ya hii kitu kinakula. Something cannot flourish. Kitu hakiwezi kustawi kama hakina virutubisho. Biblia inasema kwenye ile Zaburi ya kwanza, anasema heri mtu yule asiyekaa katika shauri la wasio haki, wala kuketi mabarazani penye mizaha. Ehe. Inasemaje tena? Bali sheria ya Bwana ndiyo